Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la 21 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Elizabeth Bichier, mwanzilishi wa shirika. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 3 aya 7 hadi aya 13. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 24 aya 42 hadi aya ya 51. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 24 aya ya 42 hadi aya ya 51. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili kuwa kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake, awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyu atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa tayari kukutana na Bwana. Tukiongozwa na wazo kuu la kuwa tayari kukutana na Bwana wetu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo, Yesu anatangaza kuja kwa ufalme wa mbinguni, yaani ufalme wa Mungu. Lakini anatuambia kwamba haijulikani ni lini, maana hatujui siku wala saa ya kuja kwake. Kuja kwake kunafananishwa na kuja kwa mwivi. Hivyo basi, mpenzi msikilizaji, silaha mojawapo ya mwizi ni kuja kwa kushtukiza. Hivyo sawa na ufalme wa Mungu, hautakuwa na kengele wala tahadhari wala kupiga mbiu kwamba ufalme wa Mungu umefika. Kumbe mpenzi msikilizaji, kuna silaha moja tu ambayo tunaweza kuitumia kujiandaa kwa kuja kwa ufalme wa Mungu, nayo ni kujiweka tayari daima kukutana na Bwana. Hivyo basi, mpenzi msikilizaji, ingekuwa leo ndiyo siku yenyewe, ingekuwaje? Tujiulize sasa hivi unavyonisikiliza mpenzi msikilizaji, ndiyo angekuwa anakuja Bwana na ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu. Je, tungestahili? Je, tumejiandaa? Hivi ingekuwaje kama ulikuwa unafahamu hiyo siku ya kuja kwake mwana wa Adamu hapa ulimwenguni, ya kwamba tungekuwa tumejiandaa? Je, tungejiandaa kwa muda gani? Sasa leo tutambue kwamba haijulikani siku wala saa atakapokuja mwana wa Adamu na ufalme wa Mungu. Tujiulize, tungeanza kufanya nini kama ufalme wa Mungu ungekuwa unakuja muda huu? Unaponisikiliza mpenzi msikilizaji, kumbe tungejiandaa kama tungejua siku, tungejua saa, kwamba mimi nitakufa siku fulani, tarehe fulani, muda fulani, unajiandaa. Lakini sasa mpenzi msikilizaji, hatujui. Yesu mwenyewe katika Injili anatuambia haijulikani siku wala saa.
atakayokuja Mwana wa Adamu. Kumbe tukeshe basi, tukisali, tukeshe tukijiandaa, tufunge mizigo yetu, tufunge mafurushi ya dhambi, tuyatupe kule, ili muda wowote parapanda itakapolia, muda utakapofika, saa itakapofika ya kwenda kuupokea ufalme wa Mungu, tuwe tumekamilika. Lakini kama hatutafunga vifurushi vyetu vya dhambi na kuvitupa kule, muda utakapofika, hakika hatutajua siku wala saa, tutaishia kuumia na kutupwa katika tanuru la moto. Tujiandae, tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Elizabeth Bichier, mwanzilishi wa shirika, yeye aliyejiandaa kupokea ufalme wa Mungu na akafa na leo ni mtakatifu. Atuombee na sisi ili tujiandae, tukeshe, tusali na kutubu makosa yetu ili tuweze kupokea ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Alhamisi njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.